Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba aona kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa pindi tu ambapo utakuwa umeshaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu muda wote saa 24 popote duniani. Bana, pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, na kama uko tofauti na nchi ya Tanzania unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania. Unafahamu kabisa wawakilishi katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia si mengine bali ni kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba ratiba iliweza kutoka na tayari ikiweza kusubiri kipute tu kuweza kuanza, na hii si kombe la shirikisho kwa kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Hii hapa ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yanga anakwenda kukutana dhidi ya ASAS Djibouti kutoka kule Djibouti kwenyewe ambako mtanange huu ulipaswa kiratiba ama kikanuni uchezewe huko ambako ni nyumbani kwa ASAS Djibouti, lakini kutokana na kutoweza kukizi vigezo vya uwanja wameona kwamba isiwe tabu, twende Tanzania, na tukifika Tanzania tutaongea na Young African kwa michezo yote tucheze nchini kwao, na ndio hapo Yanga michezo yote hii miwili anacheza pale katika uwanja wa Chamazi akisubiri kuweza kuangalia namna kuweza kukutana na anayefuata juu kama akifanikiwa kuweza kuvuka katika hatua hii. Sasa ukiachana na yote, mimi ni kusogeza kikosi ambacho kinachoanza katika mtanange ambao wanakwenda kuanza si muda mrefu. Hapa nazungumzia mtanange huo wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Djibouti. Kwanza kabisa golini yupo si mwingine bali ni mdaka mishare maarufu kabisa Djigui Diarra Screen Protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo unaweza kuziita beki kwa sababu ni namna tu ambavyo anavyoweza kucheza. Amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana kwenye upande wa mabeki. Amekuwa akiweza kuwapa nguvu mabeki wake kwa sababu muda wote ukijisikia tu kumrudishia mpira, we mrudishie, kwa sababu ana control zote za kutosha katika miguu yake miwili. Huku unazungumzia beki namba 2. Beki namba 2 kwa siku ya leo, mwalimu ameona si vyema sana kubadilisha kikosi mpaka kila kitu, ndio maana beki namba 2 akaweza kusimama Yao Yao. Kwa hiyo Yao Yao anasimama kama beki namba 2 katika mtanange huu mkubwa ambao anakwenda kuupiga klabu ya Young African. Huku beki namba 3 ni Lomalisa Mutambala, nafahamu ubora wake, moja kati ya vijana kutoka kule DRC ya Congo, na ameendelea kuweza kuupiga mwingi kweli kweli. Tusubiri akiweza kupata taarifa mpya kuhusiana na Lomalisa. Je, itakuwaje? Atabaki ama ataondoka Yanga? Lakini namba 4 sasa anasimama si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Mwalimu anasema kwamba nizamu yake pamoja na kujitoa kwake katika mechi ndio maana anazidi kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Huku beki namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao wanatuliza kikosi chake pindi ambapo kinakuwa kimetoka nje ya malengo, wanakuwa akiweza kuwakumbusha malengo yao ni yapi katika ndani ya uwanja. Huku Unazungumzia sasa namba 6. Namba 6 unafahamu kabisa yupo Khalid Aucho, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa wachezaji pendwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, waambie wananchi wanapotaja jina la Khalid Aucho. Huku namba 7 sasa, namba 7 hapo anasimama Jezi Ducapel Moloko, unafahamu bora wake, mmoja kati ya watu ambao wenye mbio, wenye kasi na kuweza kufanya maamuzi. Mwalimu amekiona kitu kwa Morocco, ndio maana ameweza kumwanzisha katika mtanange huu. Huku unazungumzia namba 8 sasa, namba 8 hapo shughuli iko kwenye benchi la ufundi kwa sababu mwalimu amependa kuweza kuanza na Abubakar Salum Ashua Boy. Kwenye pande ya ushambuliaji wa kumalizia, mwalimu ameweza kuanza na double striker, yani washambuliaji wawili, ambapo amechagua kwenda na Mzize pamoja na Kennedy Musonda katika mtanange huu wa leo. Subiri kuweza kuona nini kitakachojiri. Weka maoni yako hapo chini, wewe unahisi itakuwa ni ngapi?